Lakini pia nataka nikuulize, je, imefikia hatua wewe ni mtu ambaye hupati ndoa na unaenda kuzeeka? Simple tu. Tunapenda tunakopendwa. Tunaoa kwa kitu kilicho tayari. Tunavutia kitu kinakuja kwa kutengeneza thamani yetu. Mwanamke sio askari. Mwanamke ni kivutio. Mwanaume ni askari, lazima atafute. Kwa hiyo lazima tujue sisi wanaume ni wawindaji, wanawake ni wawindwaji. Lakini sasa hivi baada ya research nimegundua wanawake wameanza kuwinda zaidi ya wanaume ili wapate ndoa kuliko wanavyowindwa. Unapoomba upewe mume wa kuoa, mume lazima aombe apate mke wa kuoa, kwa sababu mke ndo ana jukumu, mume ndo ana jukumu la kuoa. Ndio maana unapojikuta unapambania ili uolewe, ndio unapopambania kuchukiwa. Mwanamke yoyote unayenisikiliza, anza kurudi nyuma pale ulipoonekana unapambania ndoa kwa lazima. Maisha yako hujaumbika kupambania, umeumbika kuvutia. Anza kutengeneza mwili wako, maisha yako, thamani yako, vaa vizuri, kula vizuri, lala vizuri, enjoy maisha. Maisha hapa duniani ni zaidi ya mapenzi. Mapenzi yapo, lakini lazima yaje kwa wakati mwafaka na kwa mazingira mazuri. Yanapokuumiza mapenzi, ina maana utateseka, utaugua magonjwa ya moyo, na mwisho wa mwisho Mungu atajitenga na wewe. Ni lini utaanza kumtanguliza Mungu kuliko mapenzi? Ni lini utaamini kwamba unaweza? Ni lini utaamini kwamba una thamani kuliko kitu chochote hapa duniani? Ni lini utaamini kwamba hakuna kitu chochote wewe usipokuwepo kitakuja kwako? Kwa hiyo chochote unachopitia, tatizo unalopitia, changamoto unazopitia, vikwazo unavyopitia, maumivu unayopitia, hali isiyofaa unayopitia ni matokeo ya wewe kutengeneza mvuto wa vile vitu vyote vibaya. Lakini kumbe una uwezo wa kutengeneza vitu vizuri muda wote, saa yote, dakika yote, kwa kuongeza focus, kujiboresha, alafu ukavuta vitu vizuri. Maisha yako una uwezekano wa kupata chochote muda wote na kurudisha kitu chochote kilichokuacha, kilichokukimbia, kilichokupotezea thamani kwa kujua kanuni ya mvuto hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Usiache kututafuta, tutakufundisha, utaiva na utakuwa bora, watu wataanza kukuandama. Lakini pia unahitaji vitabu, unahitaji ushauri. Mimi nina uhakika 101% kwamba chochote kile kinachoharibu maisha yako kitaharibika mbele yako, lakini wewe lazima uwe thamani na uwe nyota inayong'ara hapa duniani. Umeumbika kutawala, kumiliki, kufanikiwa na kuwa mtu mkuu. Hujaumbika kunyenyekea, kuangamia, kusumbuka na kuishi maisha bila furaha hapa duniani. Naitwa Apostle. I love you so much. Thank you for watching.